Shukuru sana wazazi ambao wameweza kuwatoa watoto wao waje kushiriki katika mashindano. Tunawapongeza sana wazazi. Serikali inatambua na inawaunga mkono na iko nyuma yao. Kwa hiyo tunategemea vijana wataendelea kuukuza mchezo huu wa kuogelea ili tuweze kufanya vizuri sana katika mashindano makubwa ya kimataifa. Serikali inawaunga mkono ambao wanachangia kusaidia kuendeleza michezo hapa nchini. Wito wangu tu ni kwamba wazazi msikate tamaa, endeleeni kuwekeza katika michezo kama hii kwa sababu itakuwa ina faida kubwa huko mbeleni. Tumefurahi kuona chama hiki kimeweza kuandaa wachezaji wawili ambao watakwenda katika mashindano ya All Africa Games. Kwa hiyo tunategemea vijana hawa watafanya vizuri, na serikali iko nyuma ya vyama vyote vya michezo na itaendelea kuvisaidia vyama vya michezo kwa kadri ya uwezo wake, kwa sababu serikali ndio nafasi yake na ndio jambo lake hilo kuweza kuvisaidia vyama vyote vya michezo.
Mashindano haya ya Taliss Invitational Gala yameshirikisha jumla ya vilabu 15, 14 kutoka Tanzania, kimoja kutoka Kenya, na vilabu kutoka Tanzania yameshirikisha vilabu kutoka mikoa mbalimbali ikiwemo Mwanza, Arusha, Morogoro, Dar es Salaam pamoja na Zanzibar. Haya ni mashindano ambayo ni part ya kalenda ya chama cha kuogelea, yamekuwa endorsed na chama cha kuogelea. Ni moja ya mashindano muhimu sana yanayoangalia ushindani na ubora. Vijana wote waliokuja hapa wame qualify times zilizowekwa. Kwa hiyo ni mashindano ambayo tunayategemea sana katika maendeleo ya mchezo wa kuogelea, na ni maandalizi pia kwa ajili ya mashindano ya taifa ya National Club Championship ambayo yatafanyika mwezi wa 4.
Na tuna matumaini sana kwa hawa vijana wetu ambao tunao sasa hivi, ndani ya miaka 4 ijayo tunaamini miongoni mwao watatuwakilisha kwenye mashindano ya Olympic yatakayofanyika 2028 kwa njia ya kufuzu, badala ya huko nyuma tulikotoka tunaenda kwa njia ya universality, yani kama nafasi za upendeleo. Mwaka huu tumepokea wachezaji wengi kuliko miaka yote ya nyuma iliyopita hivi karibuni. Kwa hiyo mwitikio ni mzuri, na ukiachilia mbali mwitikio wa idadi ya washiriki, lakini hata uwezo wa wachezaji wetu umeongezeka kwa kiasi kikubwa mno.
Mashindano haya nimeshiriki mita 50 butterfly na mita 100 freestyle, na mashindano magumu, lakini natumaini kwenye event zijayo nitafanya vizuri. Ugumu upo kwenye, yani nilivyoanza kwanza hiyo mita 50 butterfly, si nenda raundi mbili, kwa hiyo kwenda nilifanya vile, lakini kurudi ndo ilikuwa ni shida. Alafu kwenye mita 100 freestyle, yani ni mita 100 nzima ilikuwa lazima tu nifanye vizuri. Kwa hiyo mita 100 nzima ilikuwa ngumu.